Blaza, mimi mziki nautaka.
Kesho ni fumbo.
Ndio maana namsumbua blaza zangu kila siku. Tumetoka nyumbani, nimetoroka hivyo nyumbani mimi nimetoroka. Kwa sababu mziki mimi naupenda na mziki uko kwenye damu. Yaani mimi mziki asili. Mimi mziki nimemlisi babu yangu, zile nyimbo za zamani za wazee wa kale zile. Babu yangu mimi ndo alikuwa muasisi wa mziki. Yaani hapa Tanzania mziki kaleta babu yangu, ndo mwanzilishi. Kwa hapa mziki, wewe usiwe na shaka, hapa mziki ndo mali yake.
Unajua sisi kwenye industry yetu kusi tunataka wanamuziki.
Ndio.
Umeona, si hataki wasanii. Kwa sababu si muziki kwetu ndo maisha. Si unaelewa? Yaani si hapo usiku hatulali, tunakesha ma studio, tunaandika mistari kama muda wote, si kama chizi. Tunaandika mistari ili pale ili mradi tufanye nini? Tupate hela. Si unaelewa? Sasa so unakuja huku unaanza kuleta masuala ya kutaka kuonekana tu, kutaka ustar. Huku muziki wewe mwenyewe unaona maisha hayo hapo hayo.
Yaani pikipiki ya kwako?
Pikipiki yenyewe muziki ndio imeleta hii hapo hiyo.
Unajua mpya naiona mpya kabisa, acha masiala bwana.
Chuma nyuu, mimi sina kwambia.
Hi.
Yaani sio pikipiki tu achumba vitu gani vitu gani vitu gani.
Ah, Mungu mpaka nani? Ah, na mimi naweza nikianza kuimba napata.
Sema unajua nini mwanangu? Kama mziki upo kweli mwanangu, kuna kitu tutakitengeneza. Unajua appearance fulani yani ambayo mchizi anayo ni kwenye industry yetu, kwenye mziki wa mnaga. Tunaonaga tu kwenye mabongo movie ma vitu gani ma vitu gani. Sema akija kwetu mtu kama huyu hapa afu ananyosha ile ile mziki anautoa ule wenyewe kabisa. Lazima aende mwanangu, lazima kuna kitu kitengeneze.
Mapema tu.
Sure mwanangu, sure. Sema nikiona unavuruka flow mwanangu nini nini, itakuwa unyama kabisa mwanangu.
Mimi nilikuwa naomba nipeleke kwa mshikaji, ana wasiwasi, nikamwambia sikiliza. Mimi si ndo kwambia nipeleke, mimi sikuangushi.
Ndio.
Yaani mimi sikuangushi, wewe nipeleke tu afu mwenyewe utaniambia, utanipa max.
Sure, sure.
Sasa wewe unakuja unamthibitishia.
Hapo. Sure.
Yaani unamuonyesha kwamba mimi mwenyewe kwanza kabla sijaimba, tayari nishatoka, picha linaanza. Yaani kabla sijaimba, wewe mwenyewe tayari ushakili, yani kwamba mimi kwenye kuimba niko vizuri na muonekano wangu.
Sure.
Kwenye mziki hakuna. Yaani mimi kuimba blaza najua, sema kuna vitu fulani ndio vilikuwa vinanichanganya, mashairi mashairi kupangilia vizuri, kuweka sawa nini, unajua wanasema sijui vina sijui nini. Yaani unaimba unaimba unamalizia na a.
Ndio.
Unaimba unaimba unamalizia na u. Yaani vile vina wanasema ndio vilikuwa mimi vinanichanganya.
Sure. Yaani kufanya muziki kwanza, hebu nionyeshe kwanza muziki wako nikujue muziki upo.
Mziki wangu uonyeshe vipi yani?
Yaani nataka akapela, nipige akapela kwanza.
Akapela.
Akapela.
Sasa hujaongea kama mimi sina hela.
So hela akapela ni yale mambo ya yo yo yo, yani unachana bila beat wenyewe ndio wanavyosema.
Ah. Sasa angesema angekabayana mimi sasa akapela nikajua masuala tena ya ganji.
Hamna ni akapela.
Umenitisha. Masuala ya ganji umenitisha, nika ili disco lishenge ya Masai.
Oho.
Hapa tena kukaliki hapa.
Sure. Sema
Yaani mimi mwenyewe nataka niimbe nipate hela nikamsaidie mamangu, nimemkimbia kijijini. Yaani nimetoka kijijini kuna huku kuja huku kumtafuta babangu. Babangu mwenyewe simuoni tangu nifike mimi sielewi. Lakini na imani nikishaanza kuimba, si atanisikia kwenye redio na mimi nitaanza kutaja jina langu, lazima tu anitafute na checks ya mimi tayari na kibunda. Babangu ana hela, kijumlisha na hela zangu. Nitakuwa kabalesa.
sure mwanangu.
Alafu nishamwambia mjomba wangu kijijini kwamba mimi naenda mjini. Nikija huku nyumbako mimi naipiga mtama.
Du.
Sasa niamini je huku tena afu nirudi tena kule tukagombana na mjomba wangu kula mapapai, kula maembe na maembe kila siku tunagombana.
Du.
Mimi sitaki tena mimi. Sitaki. Mimi mzee nielekeze vizuri, niimbe vizuri, nitoke na mimi niwe msanii mkubwa yoyo ya ya yo. Nipate kibunda fresh. Alafu mimi kilio changu kikubwa nataka tuende studio.
Yaani mistari fulani kama kwa mfano mimi kuna mstari hapa niko naandika hapa. Jo, nikichana sana wanangu wanahanya na videda vyao vinakanyagana. Pepsi mlinda vichogo vinapinda na mbuzi mwenye mimba na za mtoto ninja ninja. Kauka nikuvaa siku na mchana na waza wasichana. Si unaelewa?
Hapo nimekubali sasa kwenye wasichana.
Hilo sio jambo, nipe kwanza kidogo, nipe kwanza kidogo nione leo na flow.
Kuflow.
Nipe kwanza kidogo.
Nikisema choo mnamalizia do. Choo
Do
Do
choo.
do
do
Nikisema choo mnamalizia do. Choo
do
do
choo.
do.
do.
Say yeah.
Yeah.
Say yo yo yo.
Ya ya
Yo yo yo.
Say yeah.
ya.
Yeah.
Yeah.
Say yo yo yo.
Yo yo yo.
Yo yo yo.
1 2 3, akili zako fyatu kama soli ya kiatu. 4 5 6, mvua ya masika. 7 8 9, kwa mzungu kuna tisha. Say yeah yeah.
Ah, yo
Yeah yeah.
Say yeah.
ya.
Yeah.
Yeah.
Nikisema choo mnamalizia do. Choo choo.
Do do
Nikisema choo mnamalizia do. Choo choo.
do do.
Unasemaje hapo?
Wa, huyu mwanangu lazima aende
Eh?
Ana kitu.
mwanangu. Sema nini G? Huu muziki upo, sema kuna vitu vidogo tukimtengeneza ananyooka. Mwenyewe si unamuona?
Mwambie uzandu.
Au lazima awe star
Ai.
Asubuhi.
mwanangu.
Yaani ungenichelewesha kuletwa kwa huyu, wewe ungechelewa kupata hela na mimi ningechelewa kupata hela.
Kwa kweli. Kwa kweli.
Sema hapa lazima niangalie vipengele vyangu kwanza, niangalie session zangu tunafanyaje, afu unajua mimi nakucall mwanangu.
Hamna noma.
Lazima tufanye kazi mwanangu.
Hamna noma.
Wewe nipigie, mimi nitakuja mpaka huko au nitamuelekeza atakuja mwenyewe kama vipi.
Ah, sasa sikiliza. Sio lazima tuje huku. Huyu mlete nyumbani. Unaweza ukaja nyumbani?
Ah, hilo fresh sio swala.
Sasa sikiliza, huyu mlete nyumbani kwa sababu pale nyumbani mimi pale digili, yani pale mimi siwajua utawala. Yaani mimi nyumbani pale utawala digili. Pale sister anaondoka kazini, blaza anaondoka kazini, mimi pale nabaki na dada. Sasa mimi na yule dada mwenyewe niambii kitu, kwa sababu dada anaelewa kwamba mwenyewe uzandu. Si unanielewa vizuri? Na dada mwenyewe kuna muda anakuwa anaenda zake marejesho kwenye vikoba.
Sure.
Kwa pale nakuwa mimi mwenyewe doni, yani utawala. Yaani baada ya kuondoka dada, kuondoka na sister pale mtaani, mimi ndo nakuwa baba kwa muda huo yani. Kwa hiyo ninyi ndo mna sasa kumbe pale mix yani majuisi manini pale kuna juisi tamtamu fulani ukinywa kwa sometime moja akili zako zina.
Nakuja. Naruka.
Kwa pale tulikuwa tunafanya vitu vyetu. Ah, mbona utawala? Yaani sio kama hapa tumekaa kinyonge. Pale tunaandika mashairi kidogo tunakula vyombo.
Sure.
Si unanielewa?
Au nyama.
Sasa kumbe
Basi baridi sio swala, ngoja mimi niangalia kati zangu zinakuja afu nitamcall mchizi sitatimba huko.
hamna noma basi.
Lazima tunyooshe mwanangu.
Usiniangushe.
Ah, lazima tuingie.
Na kutegemea. Yaani mimi tendo la wewe kukuona tumesema haya maisha yangu nishatoboa.
Muda wote.
Baridi mwanangu, kumnandi bafe kumnandi.
Nini?
Kumna yani fresh yani kila kitu fresh kumnandi kumnandi.
Ah, fresh kumnandi, kumnandi. Fresh yani kumnandi.
Eh.
Kesho ni fumbo, sikatai, kila mtu na hatima yake.
Hamna noma.
Moyo umekuwa fimbo, umepozwa na tamaa zake, umenifanya nifedheke. Miungu mtu amezaga, wanaonewa dagaa. Maswali yamenijaa, hivi ni lini nitajipata? Tamaa ya mapenzi imezua balaa. Maisha ni siri kubwa, ila chache wameipata. Tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi. Na mambo mengine yasikie tu kwa wengine, ila yasikukute. Hey, hey.
Mbona mimi siongei kukicha mama umebadilisha nywele mama, umenunua kijora, mama umenunua mkorogo. Watu tunashinda kupata mkopo kwa naniliu kwa haraka zaidi, kumbe wewe ndo unafilisi hela za mkopo.
Yaani huyu bado analeta dharau, si umemuona? Hivi unajikuta nani wewe?
Unaona unajikuta nani?
Mimi najikuta Beyonce, Malkia Elizabeth. Wewe unajikuta nani?
Unamuona kwa mkorogo wa 2000.
Kinachowafanya mnagombana kila siku shida ni nini?
Wewe dada, nakuheshimu. Nakuheshimu. Hivi unajua wewe mnafiki wewe?
Mimi.
Kwani hapa naongea na nani? Nyoka mkubwa wewe. Sura ndogo kama pilitoni.
Hey! Umemweza.
Haya wewe kizebina bina vipi?
Unatakaje? Kwanza sitaki kupoteza muda kuendelea kuongea na wewe, nina mambo yangu mengi sana ya kufanya.
Shoga yangu kwanza unamchelewesha nini huyu?
Yaani nilikuja kukifwanga hichi.
Yaani wewe fanya. Bwana msipigane, msipigane.
Hivi bwana wewe utaniambia nini mpaka dakika hii? Utaniambia nini? Wewe utaniambia nini?
Bwana acheni, acheni, acheni.
Maskini, tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi. Na mambo mengine yasikie tu kwa wengine, ila yasikukute. Hey, hey. Visemeni vua utu, thamani wengine nisione. Mwisho wa yote ndo maisha, kama huo tunapita sote wasafiri, tofauti ni vituo. Tajiri, tajiri mfupi.
Halo? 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 Wewe nani? Eh? Wewe nani? Toa sauti basi. Toa sauti.
Wewe mwanamke mwanaume wewe? Eh? Hi? Mbona ongea kama mbwiga? Wewe mbwiga?
Yaani maisha haya nimeshayachoka kabisa. Eh? Tunaenda kisimani, kisima kimekauka maji kweli. Hivi mheshimiwa diwani tulimchagua atutese au atuletee maendeleo ya kijiji?
Wewe hujachoka kama nilivyochoka mimi. Wewe si ndio ulikuwa kielele kuja kumchagua wewe. Kinachokulalamisha kitu gani?
Yaani sasa hivi ndo nimejifunza.
Ah, bado.
Kweli usipende hela, ni bora uchague kiongozi bora kuliko kutafuta hela. Haya yote mambo ya kusakasaka hela ndio ametukuta leo. Diwani toka amechaguliwa hajui wananchi wake wanaishi vipi, hajawahi kurudi kutuangalia, hajui huku wanapata tabu gani. Yaani bora hata angetuchimbia visima mara 10 tukajua kweli tuna diwani, hata tungejishauri kwamba tuna nini, tuna kisima. Haya leo maji yamekauka, tunaenda kufua nani, tunapika nani?
Sasa leo tena ukisharudi nyumbani kuwa kimbele mbele, kesho na kesho kutwa kisha kugea hivyo vya 2000 vyako uende ukamchague.
Hapana.
Hapana.
Sasa hizi kaka.
Sasa hizi
Kwema, vipi hali?
Ndo tunarudi.
Asante. Asante.
Mambo.
Sasa ndugu yangu, nakuapia hata aje anatambaa. Kosa simpigi kampeni. Ni bora sasa hivi tuangalie kiongozi gani ananadi sera gani nzuri, kiongozi gani mzuri, tupate kwa nini kumchagua. Haya mimi nimeshayachoka. Hakuna hata maendeleo. Na maana yeye yuko serikalini jamani kutupa kwamba na wananchi.
Hilo unalijua wewe. Hilo unalijua yeye kama aendi serikalini kuangalia kama kuna wananchi. Yeye anachojali yeye tumbo lake na familia yake. Sisi tutabaki kuhangaika hivi hivi.
Kweli nimeamini.
Yani na kuhaha njaa.
Unaweza ukamzania mtu atatuletea maendeleo, huyu atatufanyia hiki. Yaani nakwambia nimezunguka mimi, lakini mimi mwenyewe nakwambia hata ningeenda kumuomba 1000 yule diwani ananitoa mbio hivi. Basi njoo kwa wananchi. Nije nifanye nini mimi madaraka nishapa. Safari na kwa tutamkomesha. Tutamkomesha kabisa na asichukue kula za maoni. Yaani akichukua tu.
Kesho ni fumbo, sikatai, kila mtu na hatima yake.
I say, hapa sasa kuna kitu cha kufanya, kwa sababu kama hali imefikia namna hii kuwa na taharuki
Umekuwa fimbo, umefunzwa na tamaa zake, umenifanya nifedheke.
kwenye hii kata ya Kipaa Juu, kuna jambo la kufanya. Na hapa sasa nayaelewa haswa yale maneno niliyoelezwa.
Anaonewa
Lazima nichukue maamuzi.
imezua balaa. Maisha ni siri kubwa, ila chache wameipata. Tajiri mfupi, tajiri mfupi, tajiri mfupi.
Ona mambo alionifanyia mwanao. Milioni 40 tayari nimepoteza kwa sababu yake. Hivi unajisikia raha tayari umekaa hapo unaangalia TV huna habari kabisa. Mambo kibao nakwambia kila siku ni matatizo huko ndani mimi naye. Kila siku hivi ndio tunataka kuishi, si ndio?
Lakini mume wangu sio swala la kupiga kelele hapa.
Au ona. Kazi kubwa ambayo tayari nilitegemea tayari kashaiharibu. Tunategemea tuishi nje sasa mimi naye. Ameenda kupa kazi mtu mwingine ambaye hana future, hana mbele wala nyuma. Mimi ndo nategemea ndo kazi yangu. Bosi wangu anapiga simu anapokea huyu mwanao. Hapo ameenda kuongea utopolo tu. Ameenda kuongea ujinga kwa mwana mbele wala nyuma. Mara ngapi nakaa na chumbani na kueleza kwa taratibu. Lakini hujawahi kunisikiliza hata siku moja. Kila siku unamtetea. Sasa kilichopo, mawili uchague moja. Ima ondoke yeye au ondoke wewe. Au ondoke zote mkatafute maisha huko. Mimi nimechoka na maisha yenu ndani. Tena nahitaji pesa niletee milioni 40. Nirejeshe hela ambayo mimi tayari nimeshaipoteza. Kwa sababu maisha ninayokuwa nayo na yatengeneza. Au nataka tukae wote tuangalie TV. Mimi sikukutafutia kazi wewe au sikuruhusu ukafanye kazi kwa sababu mimi nikae kitako ndani nirizike. Nimekutafutia kazi ili tufanye majukumu kwa kusaidiana. Lakini sio ujinga. Kila siku ni mimi na wewe, kila siku ni mimi na wewe. Nimechoka na matatizo. Sasa kwa makini na mambo yako.
Ya wengine yasikie tu kwa wengine, ila yasikukute. Hey, hey. Pesa imenivua utu, Amani wengine nisione. Mwisho haya yote ndo maisha, kama huo tunapita sote wasafiri, tofauti ni vituo. Oh, tajiri tajiri mfupi, maskini tajiri mfupi.
Ah, magumu mengi wanaficha kwenye chest, maana na siri mingi kama taulo la guest, eti unaboa boa na pobisha bisha na ukipanda boga boga nataka sitadilisha. Sikia hapo eh? Sasa hapa ukiona kama hivyo utakuwa upande nalo, sawa? Yaani biti inapopanda unapanda nalo, likishuka unashuka nalo. Unajua? Alafu muziki vibe, yani muziki unaimba ndani, unaelewa?
Twende ya mwisho.
Twende hapo, sikia hiyo. Chi.
Oh, huyu mtu.
Mimi nakwambia.
Huyu mtu uloletea hapa.
Twende. Ah, magumu mengi wanaficha kwenye chest, maana na siri mingi kama taulo la guest, eti unaboa boa na babisha bisha na ukipanda boga boga nataka sitadilisha. Fundi Mungu tena ana makuu kanipa vita vipeleke moja bila miguu, kutokusoma ndo kukosa makini, sabuni inatolongo nogea. Twende.
Sabuni inaitwa lungu ndio naongea.
Yeah, nipi hapo sasa, nipi hapo, twende.
Magumu mengi mengi ninaficha kwenye chesti, maana na siri nyingi kama taulo za gesti. Hapo vipi hapo?
Safi.
Sawa, safi, twende.
Eh?
Nipe tena, he. Nini feel, ukisha feel unaimba fresh.
Afu vibe.
Twende mwanangu.
Vibe
Eh.
Twende.
Chodo hapa. Yeah.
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 Nikisema yeye mnamalizia ya, ye.
Ya.
Ye.
Ya.
Magumu mengi mengi mimi naficha kwenye chesti, maana na siri nyingi kama taulo za gesti.
Chi. Piga mistari sasa hapo.
Hapo kidogo hizo na tabiti cheze. Sasa je? Nikisema choo mnamalizia do, choo.
Do.
Choo.
Do.
Nikisema choo mnamalizia do, choo.
Do. Chia.
Magumu mengi nimeficha kwenye chest, mimi na siri nyingi kama taulo za gesi.
Yes sir. Yes sir.
Hapo vipi hapo mwanangu?
Au nyama mwanangu, hapo nyama wewe.
Eh? Hapo nasemaje mwanangu?
Uzandu, uzandu.
Wa kutosha.
Au unaweza mwanangu.
Yaani kidogo tu misasa fulani hivi.
Sure.
Say yeah.
Yeah.
Say yo yo.
Yo yo.
Yo yo.
Chodo. Say chodo.
Chodo. Chodo.
Eh?
Ah.
Karibu. Huyu si Faizi ninayemjua mimi.
Kesho ni fumbo,
Sijakuzoea ukija nyumbani kwangu katika hali hii.
sikatai, kila mtu na hatima yake.
Kwa namna ulivyo, bila shaka kuna kitu hakiko sawa.
Moyo umekuwa fimbo, umepozwa na tamaa zake, umenifanya nifedheke. Miungu mtu amezaga,
Nini kimetokea?
Vani, wallahi mimi nimechoka. Nimefika mwisho.
Na nani tena? Chodo au Farida?
balaa. Maisha ni siri kubwa, ila chache wameipata.
Na wote wawili.
Tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi. Na mambo mengine yasikie tu kwa wengine, ila yasikukute. Hey, hey.
Semeni vua utu, thamani wengine nisione. Mwisho haya yote ndo maisha, kama huo tunapita sote wasafiri, tofauti ni vituo. Tajiri, tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi, nazeeka kabla ya umri, tajiri mfupi, ndoto zijatimia, tajiri mfupi. Oh, oh, oh. Oh, oh. Tajiri mfupi, haya ndo maisha, maisha. Tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi. Na mambo mengine yasikie tu kwa wengine, ila yasikukute. Hey, hey. Viseme vua utu, thamani wengine nisione. Mwisho haya yote ndo maisha, kama huo tunapita sote wasafiri, tofauti ni vituo. Tajiri, tajiri mfupi,